Katika maisha utakutana na vitu vingi na watu wengi. Kuna wale watakujenga na kukubariki na kukutia nguvu, na kuna wengi watakuvunja moyo, watakucheka na kukudharau na kukutukana na kukuonyesha kwamba wewe ni bure. Lakini usiache masemo ya watu, mambo ambayo umepitia, iache wewe kufikiria kwamba wewe ni mtu bure. Hapana, wewe ni mtu wa maana. Haijalishi ulizaliwa wapi, umepitia gani, umesikia nini, umeambiwa na nini na nani, jua wewe ni mtu wa maana. Unapoamka, unapotembea, unapofanya kazi, hata kulala, kumbuka neno hili, mimi ni wa maana sana, ninapendwa, mimi ni mbarikiwa, mimi nitafanya makubwa, mimi nitapata zaidi hata ya matarajio yako. Usipoteze tumaini kwa sababu ya mambo uliyoyaona na kuyasikia, lakini amini Mungu mkubwa, tenda kwa bidii na usiangalie nyuma, angalia mahali unaelekea. Amini Mungu kwa baraka kubwa ambazo amekuandalia, na utaona mkono wake, ushindi wake na ishara yake. Tulia, wewe ni mshindi. Shukuru, wewe ni mshindi. Furahi, wewe ni mshindi. Shangilia, wewe ni mbarikiwa. Endelea kutamka na kutenda kama mshindi, si kama mtu aliyeshindwa. Katika maisha watu wanaweza kukufanyia vitu ambavyo unajiuliza, lakini hayo hayafanyi wewe kuwa mtu asiye na maana. Wewe ni wa maana, unatosha, unafaa. Na acha nikukumbushe, ulimwengu inatarajia makubwa kutoka kwako. Haijalishi uko wapi, wewe unaweza kuleta suluhisho katika ulimwengu. Wewe ambao unayenisikiliza, una vitu vikubwa. Ni kwamba tu umekubali uongo wa shetani na uongo wa watu wa kukuambia wewe ni bure. Hapana. Hata kama haukusoma, unaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo vitabadilisha na kuleta furaha na amani kwa ulimwengu. Wewe ni mbarikiwa, shukuru, furahi. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema.